Picha letu linaanza, anaonekana Merlin akiwa ndani ya msitu wa Camelot akiwa anakuja kutafuta mboga, na hapa alikuwa anachuma uyoga. Wakati akiendelea kuchuma uyoga, alikuwa katika hali fulani hivi ya upole sana, yani aliamka vizuri kwa siku hii ya leo. Aliendelea kuchuma uyoga, mara ghafla akasikia kitu nyuma yake, akatazama mbele, akaona mnyama wa ajabu anakuja alipo yeye, akaona hapana, akaanza kukimbia mbio. Lile mnyama likamsogelea, lilikuwa linaonekana la sura ya ajabu sana, uso wake ni ndege, lakini mwili ni kama mnyama kwa sababu alikuwa na mkia. Merlin akadondoka chini. Alivyodondoka chini, lile mnyama alikuwa anampigia kelele. Merlin akawa anachanganyikiwa na zile kelele. Mara ghafla akatokea mtu ambaye hajulikani ametokea wapi na hata Merlin hamjui. Yule mtu akaanza kupambana na yule mnyama, akawa anamrushia visu, mapanga, visu, mapanga. Mara ghafla panga lake likakatika. Lilivyokatika, jamaa akaona hapana, msinichezee. Akamwambia Merlin tukimbie. Akamchukua Merlin akaanza kukimbia. Lile limnyama akasema hapana, nyie mnaenda wapi? Likaanza kuwakimbiza lile limnyama. Hawa wakaanza kukimbia, walivyoona hii sasa imekuwa hatari na yule mnyama amekuwa karibu yao, wakaamua kujirusha na kujificha nyuma ya magogo. Walivyojificha nyuma ya magogo, lile limnyama likaondoka likaenda mbali kabisa. Merlin akiwa anatazama juu kama kuona kwamba je, hili limnyama limeshaondoka. Alivyoshusha kichwa chini akamtazama sasa yule jamaa kwa makini kabisa, hamjui, hajui ametokea wapi. Merlin akamwambia habari, mimi naitwa Merlin, na jamaa akamwambia hata mimi naitwa Cancelot, nafurahi kukufahamu. Mara ghafla jamaa akaonekana analala. Merlin akabakia anashangaa, huyu vipi? Akaonekana tumboni ana jeraha kubwa sana. Merlin akaona hapana, siwezi kumwacha hapa kati kaja kunipambania maisha yangu. Haraka haraka Merlin akamchukua akampeleka kule ambapo ipo Guys. Upande wa pili anaonekana jamaa akiwa amelala kwenye kitanda ambacho ni ndani ya ofisi ya Guys. Wakati huo jamaa alikuwa anafanyiwa matibabu na eneo lake lile la mbavu lilikuwa limeathirika vibaya sana, lakini Guys akamwambia Merlin kwamba huyu muda sio mrefu atakuwa sawa na ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Upande huu wanaonekana mfalme, lakini pia anaonekana na mwanaye ambaye ni Prince Arthur wakiwa wanatazama kijiji cha jirani. Wanaona hali imekuwa mbaya zaidi, hali imekuwa ya kutisha kwa sababu yule mnyama ameenda kuharibu kwenye kijiji cha pili, na mfalme akawa anampa maagizo mtoto wake, anamwambia yule mnyama ameshaathiri kwa kiwango kikubwa sana kijiji cha jirani, inabidi tujiandae kwa ajili ya kuweza kupambana naye, kwa sababu tukiendelea kumsubiria hapa tutakuja kupata madhara makubwa sana kwenye mji wetu wa Camelot. Upande huu wa pili anaonekana Merlin lakini pia na Lancelot wakawa wanazungumza. Tangu nilipokuwa mtoto nimekuwa nikiota kuja hapa, ndoto yangu kubwa ni kuwa mmoja wa Knights wa Camelot. Merlin akamwambia najua unachofikiria. Lancelot akamjibu unafikiri naota makubwa sana, lakini mimi ni nani? Wanaweza kuchagua mashujaa bora kabisa nchini. Merlin akamwambia mimi naamini watakukubali. Lancelot akasema kweli? Merlin akamjibu ndiyo, nimekuona ukipigana, una uwezo mkubwa sana, uwezo wako ni zaidi hata ya Arthur, unaweza hata kumzidi Arthur. Lancelot akashangaa, hapana, sidhani. Akamuuliza Merlin, unamjua Arthur? Merlin akamwambia namjua ndiyo. Akatoka. Lancelot akabakia anashangaa tu. Upande huu Merlin na Lancelot walikuwa wamefika kwenye viwanja vya mapambano vya Arthur. Walivyofika kwenye hivi viwanja walikuta kuna mgeni ambaye alikuwa anafanyiwa majaribio ili aweze kujiunga na Knights wa Camelot. Sawa, wewe ni mjanja, huu ndio mtihani wako wa mwisho, na ukifaulu utakuwa Knight wa Camelot. Ukifeli safari yako inaishia hapa. Na sasa utakutana na mpinzani wangu hatari zaidi, mtu ambaye hakuna anayeweza kumshinda. Arthur akamuuliza, je, utapigana na mimi? Uko tayari? Haya, jitambulishe. Huyu mgeni akasema, mimi ni Grimond, mwana wa pili wa Wesley. Arthur akamwambia, muda wako unaanza sasa. Haya, tuanze kupambana. Wakati huo wote Merlin pamoja na Cancelot walikuwa wanashuhudia kila kitu na mapambano yalianza. Arthur alichomoa upanga wake, na wakati huo Grimond akiwa anaendelea kujiandaa, na mchanga sasa uligeuzwa kuanza kuhesabu muda. Jamaa alirusha panga, Arthur akakwepa, akapigwa kifuti kimoja na kudondoka chini, mwisho wake ukawa umeishia hapo. Merlin ilikuwa na tabasamu sana. Arthur akatoa kile kitambaa akaondoka nacho kwa kuwa tayari alikuwa amemshinda. Merlin akiwa na Arthur wakati wakielekea ndani, Merlin aliona aanze kumwombea kazi jamaa yake. Arthur alianza kusema, hivi nitalindaje Camelot kwa askari wa kiwango hiki? Merlin akamwambia, nadhani naweza kukusaidia. Arthur akamwangalia akasema, wewe hujui hata kidogo kinachohitajika ili kuwa Knight wa Camelot. Inahitaji ujasiri, uvumilivu na nidhamu. Merlin akasema, hapana, najua hayo yote, lakini mimi ninamjua mtu anayefaa. Arthur akamwambia, kweli? Merlin akasema, ndiyo, aliwahi kuokoa maisha yangu. Hilo pekee halitoshi. Merlin akamjibu akamwambia, hapana, naamini kabisa ni mpiganaji mzuri sana. Arthur akamwambia sawa Merlin. Merlin akakazia, nina hakika ni hodari. Arthur akamwambia, lakini umesahau sheria ya kwanza ya Camelot. Merlin akauliza, sheria gani? Arthur akamwambia, ni watu wa familia za heshima pekee wanaoruhusiwa kuwa Knights wa Camelot. Kwa hiyo kama huyo rafiki yako sio wa familia ya heshima je? Merlin akamwambia, ni wa familia ya heshima. Arthur akamwambia, kweli? Merlin akajibu ndiyo. Arthur akamwambia, sawa basi, mlete kwenye uwanja wa mazoezi kesho na hakikisha analeta uthibitisho wa ukoo wake. Merlin akasema, asante Arthur, hautojutia uamuzi huu. Merlin alionekana akirudi kutoka kwa Arthur na Lancelot alivyomuona alimkimbilia mbio mbio. Merlin, Merlin, umezungumza naye? Merlin akamjibu, ndiyo nimezungumza naye. Halafu akasemaje? Merlin akamwambia, amesema angependa kukutana na wewe katika viwanja vya mazoezi, Lancelot alishangaa akashika kichwa. Asante sana Merlin, asante sana. Merlin akamjibu, usijali rafiki yangu, si jambo kubwa sana. Merlin akamuuliza, lakini nataka nifahamu, wewe si ni mtu wa familia ya heshima eh? Lancelot akapoa kidogo. Familia ya heshima? Hapana kabisa. Kwa nini unauliza? Merlin akamwambia, sheria ya kwanza ya Camelot inasema ni watu wa familia za heshima tu wanaoweza kuwa Knights wa Camelot. Guys akaingilia akasema, Mfalme Uther aliunda Knights ili alinde Camelot dhidi ya maadui. Alijua atalazimika kuamini kwa maisha yake yote, ndio maana aliwachagua kutoka kwenye familia zilizokuwa zimemwapia uaminifu. Na hapo ndipo sheria ya kwanza ya Camelot ilipoanza, na tangu siku hiyo ni watoto wa familia za heshima pekee wanaoruhusiwa kuwa Knights wa Camelot. Lancelot alichoka akajibu, hiyo siyo haki. Guys akamwambia, iwe ni haki au si haki, hiyo ndiyo sheria. Merlin akamwambia, pole sana Lancelot, mimi naamini ni kweli unastahili. Baada ya Guys kuondoka, Merlin na Lancelot walikaa pamoja na kuanza kuzungumza. Pole sana Lancelot, mimi naamini ni kweli kabisa unastahili, lakini nataka nifahamu kwa nini unataka sana kuwa Knight wa Camelot? Lancelot akasema, nilipokuwa mtoto kijiji chetu kilishambuliwa na wavamizi kutoka kaskazini na waliwaua watu wengi sana. Baba yangu, mama yangu, kila mtu aliuawa. Ni mimi peke yangu niliyenusurika. Siku hiyo niliapa kwamba sitokuwa mnyonge tena mbele ya watu waovu, na ndipo nikaanza kujifunza kupigana kwa upanga. Kila siku nilifanya mazoezi na nilipojiona nipo fiti nikaamua kuja Camelot kutimiza ndoto zangu. Lakini sasa nasikitika, inaonekana safari yangu imefika mwisho. Kila nilichokipigania kimepotea bure. Merlin akamwambia Lancelot, ninakuahidi nitafanya kila niwezalo kuhakikisha jambo hili linarekebishwa. Merlin alikuja kwenye maktaba ya Camelot akiwa anatafuta kitabu ambacho alikuwa anaona kina msaada, na hichi kitabu kina historia kubwa sana za wafalme wa enzi na enzi. Wakati Merlin akiendelea kutazama kwa umakini kitabu ambacho anakihitaji, yule msimamizi wa maktaba alikuwa anamwangalia kwa umakini sana. Merlin akabeba kitabu na akaanza kukifunua kutafuta kile kitu ambacho alikuwa anaona ni sahihi zaidi kuweza kumpambania ndugu yake Lancelot. Moja kwa moja aliona ndo hichi hichi, akaamua kusogea mbele na kufika mezani na kuanza kukifunua. Alikutana na peji ambayo inamtambua Richard ambaye ni mtoto wa nne wa ufalme wa Northumbria, na hapa ndipo ambapo Merlin akaamua kufanya uchawi kuweza kubadilisha taarifa kutoka Richard kuwa Lancelot. Alionyesha sura ya tabasamu kwa sababu aliona kile ambacho alikuwa anakihitaji kinaenda kutimia. Akamtazama yule msimamizi wa maktaba, akaona yuko bize, akaamua kutoa karatasi jeupe ambalo halina kitu chochote. Na wakati huo yule msimamizi wa maktaba akaamua kuinuka taratibu kwa sababu hakumuelewa Merlin, na moja kwa moja Merlin akaamua kuongea, taarifa hizi zihamie upande wa pili, lakini lije jina la Lancelot na sio Richard. Zile taarifa moja kwa moja zilihamia upande wa pili, lakini jambo la kushangaza ilikuja jina la Lancelot la huyo kijana ambaye sasa hivi Merlin anampambania aweze kuwa Knight wa Camelot. Merlin alifunga haraka haraka ile karatasi lake akaliweka kwenye nguo zake, akafunika kile kitabu, akainuka kwa sababu aliona yule mzee ameshafika hapo. Akamkabidhi kile kitabu, akamwambia asante sana, nimeshapitia nilichokuwa nataka kukijua, akaondoka. Merlin alipotoka maktaba alikuja haraka haraka kule ambapo yupo Lancelot. Akiwa katika hali ya furaha, Lancelot alimuona ameingia ndani, akamuuliza hicho ni nini? Merlin akamjibu, huu ndio uthibitisho wako wa ukoo wa heshima. Lancelot akasema sielewi. Merlin akasema, mabibi na mabwana, huyu ni Lancelot mwana wa Lord Eldred wa Northumbria. Lancelot akasema hapana, hapana, subiri kwanza, mimi sitaki kufanya hivyo bwana. Merlin akamwambia kwa nini wewe? Lancelot, najua unataka na hizi kauli ziko sawa. Lancelot akasema hapana, hii kanuni unaoleta ni ya laana na ni mbaya sana kwangu, na najua unafika kwamba huo ni uongo, inapingana na kila kitu ambacho mashujaa wa Knight wanaamini. Merlin akamwambia ni kweli usemacho Lancelot, lakini kwa upande wangu wewe una haki ya kuwa Knight wa Camelot kama mwanaume yeyote, na hapa hatuvunji sheria wala kuzipindisha. Unaweza kupata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapo utahukumiwa kwa uwezo wako tu, na kama utafanikiwa kuwa Knight wa Camelot itakuwa ni kwa sababu umejipatia mwenyewe, iwe kwa heshima au la. Lancelot akasema mimi siwezi kubadilisha mambo yanavyokwenda hapa. Merlin akamjibu, niamini unaweza kama utaniruhusu nikusaidie. Lancelot akawa amepigwa butwaa tu, hana la kujibu. Upande huu Merlin alimchukua Lancelot kwa ajili ya kumpeleka kwa Gwen ili aweze kufanyiwa vipimo vya nguo ambazo zinatumika hapa kwenye mji wa Camelot. Lancelot alianza kumwambia Gwen, nakushukuru umenifanyia msaada mzuri sana. Unaitwa nani? Gwen akamjibu, naitwa Gwen. Ah, unaitwa Gwen? Haya, asante. Gwen akamwambia, lakini usinishukuru mimi, mshukuru Merlin, maana Merlin huwa yuko tayari kusaidia kila mtu, si ndio Merlin eh? Samani, unaweza kuinua mikono yako juu. Nafikiri ni vizuri Merlin kukupa nafasi hii, maana Camelot inahitaji watu kama wewe. Lancelot akauliza, inahitaji kweli? Gwen akamjibu, ndiyo, sio mimi binafsi, lakini Camelot inahitaji watu, kwa sababu sio Arthur na watu wake tu, bali pia watu wa kawaida kama mimi na wewe. Lancelot akamjibu Gwen, lakini bado sijawa knight my lady. Ah, sawa, Lakini mimi bado sijawa lady wa Camelot. Lancelot akamwambia samahani. Gwen akamwambia sawa, tumemaliza. Na kuhusu mavazi yako nitakuwa nimekamilisha hivi karibuni. Lancelot akashika mkono wa Gwen na kuubusu. Gwen akamwambia ni furaha kukutana na wewe Lancelot. Merlin akamwambia ni muda wa kuondoka, tuondoke. Wakaamua kuondoka. Merlin na Lancelot walipotoka kwenye chumba cha Gwen wakawa na mazungumzo yao ya hapa na pale. Lancelot akaanza kumwambia Merlin, Gwen anaonekana mwanamke mzuri sana, mstaarabu kupita kiasi. Nyie wawili mpo, yani mna mahusiano? Merlin akajibu, hapana, mimi ni mtu wake wa kumsaidia tu, kwa hiyo wala hatuna mahusiano yoyote, ni kama marafiki tu. Vipi ndugu yangu Lancelot, umempenda nini? Hapana, nilikuwa nauliza tu, wala hakuna chochote. Siku ilifika na moja kwa moja Merlin alimleta Lancelot kwa ajili ya kuweza kuonana na Arthur, na walipofika walikuta Arthur akiwa anaendelea kuwafundisha vijana wake mazoezi. Wakati Arthur akiendelea kuwa busy kuambia watu waendelee kufanya mazoezi, basi Gwen pamoja na Merlin walikuwa wakimwandaa vizuri kabisa ndugu Lancelot ili aweze kukutana na Arthur. Watu walivyomaliza kufanya mazoezi, moja kwa moja Merlin akamwambia muda wako sasa umefika, nenda kakutane na kiongozi. Moja kwa moja jamaa akawa amejitayarisha kwa ajili ya kuweza kukutana na Arthur. Wakati Arthur akiwa anaenda kuweka panga lake, alikuja Lancelot kwa ajili ya kuanza kuzungumza naye. Mheshimiwa, nimekuja kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Arthur akamwambia, so hicho ndicho ambacho kinatosha kuongea na mimi? Lancelot haraka sana akasema, naitwa Lancelot, mtoto wa tano wa Lord Edred wa Northumbria. Unaitwa Lancelot? Ndiyo, naitwa Lancelot. Mtumishi wangu alinipa habari zako. Je, una uthibitisho wa ukoo wako ulipotoka? Lancelot akatoa karatasi na kumuonyesha akiwa ameinamisha kichwa chini. Arthur alimpiga kofi jamaa, jamaa akadondoka chini. Alafu akamwambia, majibu yako ni ya polepole sana, unaongea taratibu wewe. Ingekuwa vitani ungeshakufa sasa hivi. Ondoka urudi ukiwa uko tayari. Lancelot akainuka haraka haraka. Kiongozi, kiongozi, niko tayari sasa. Arthur akamwambia, kweli upo tayari? Sawa basi, anza kusafisha mazizi ya farasi. Merlin akashangaa, watu wote wakawa wanacheka pale baada ya jamaa kuambiwa akasafisha mazizi ya farasi. Upande wa pili anaonekana Merlin pamoja na Guys wakawa wanazungumza. Guys akasema, samahani sana kwa kuongea kuhusu Lancelot. Najua uliumia sana, lakini ukweli ni kwamba maisha yako hivyo. Wakati mwingine unashinda, lakini wakati mwingine unapoteza. Lakini hicho kipenda zaidi, umefanya vizuri sana. Kwa kweli Merlin umeonyesha ukomavu mkubwa. Merlin akaitikia akasema asante sana, ni katika kujaribu tu kumpambania Lancelot. Wakati Merlin na Guys wakiendelea kuzungumza, mara ghafla aliingia Lancelot. Lancelot alionekana akiwa amechafuka sana. Merlin na Guys wakawa wanamshangaa, huyu jamaa vipi? Wakaamua kumuuliza, oya vipi? Jamaa akapita haraka haraka akapanda juu huko ambapo kwenye chumba chake. Merlin akamwambia Guys, kwani ulikuwa unataka nifanye nini kabla sijakasirika kabisa? Maana sheria ya kwanza ya Camelot haijawahi kuvunjwa kwa mtu yeyote. Guys akamwambia, umefanya nini Merlin? Merlin akajibu, nimepindisha sheria kidogo tu, lakini sheria zenyewe hazipo sawa, zimekaa kibaguzi tu. Guys akamtazama akamwambia Merlin, umepindisha sheria tena kwa kutumia uchawi. Merlin akajibu, haikuwa kitu kikubwa, ni kama triki tu, si uchawi wa hatari. Guys akamwambia, uchawi wako si wa mchezo Merlin, sio kitu cha kutumia kuchezea unavyotaka. Merlin akamwambia Guys, najua bwana, kama unajua kwa nini ulifanya hivyo. Merlin akamwambia, nina deni kwa Lancelot maana aliokoa maisha yangu na najaribu kulipa deni hilo kwa kumpa nafasi anayostahili. Ukiona inafaa kuniadhibu, niadhibu tu, sina namna. Lancelot baada ya kumaliza kufanya usafi kwenye banda la farasi alikuwa amekaa, mara ghafla akawa amekuja Arthur. Arthur akachukua ufagio akamrushia Lancelot. Lancelot alivyopokea akasimama. Heshima yako mkuu, unataka nifagie tena nyumba ya walinzi kiongozi? Arthur akamjibu, nimekuja hapa na jambo moja tu, nadhani sasa hivi umetulia na una nafasi ya kufanya, ningependa uniue. Lancelot akabakia anashangaa. Arthur akamwambia, haya, usijifanye hujataka kuniua. Kwa kweli kama mimi ningekuwa ni wewe ningefanya pia. Haya, tuanze kupambana. Lancelot akatoa ufagio kwenye ule mti ambao ni ulikuwa ni mti wa ufagio, akabakiza ule mti peke yake kwa ajili ya kujiandaa sasa kuanza kupigana na Arthur. Arthur akajiandaa akamwambia njoo. Lancelot akajaribu nafasi yake, lakini wakati huo akiwa na hali ya uoga sana, na Arthur alikuwa haachi. Arthur alikuwa anampelekea. Bahati mbaya Lancelot alikuwa anamuogopa Arthur, kwa hiyo alikuwa anaogopa kumpiga mtoto wa mfalme. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya yeye ni kupangua kila anapoletewa shambulizi na Arthur. Arthur alivyogundua huyu jamaa anamuogopa, akaanza kumgusagusa na mti taratibu, huku anarudi nyuma, anamwambia niue. Jamaa anaogopa kufanya chochote, akaendelea kupangua mashambulizi kutoka kwa Arthur, na bahati mbaya Arthur alimuotea sehemu moja ya tumbo, jamaa akarudi nyuma akiwa katika hali ya kuchoka sana. Arthur akamrushia fimbo ile, akamwambia tumemaliza mazoezi kwa siku hii ya leo, jiandae kwa ajili ya kesho. Akaondoka. Wakati Prince Arthur anaondoka, alisikia kelele kubwa sana, kengele zikaanza kugongwa, watu wakaanza kukimbia huku na kule, na yeye akaona hapana, hawezi kusubiri, akakimbia mbio mbio. Upande wa pili wanaonekana watu wakiwa wamechoka, Merlin akiwa anawasaidia kuwatoa katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya hatari zaidi. Merlin akamwambia huyu dada, huku utakuwa salama, ninakuahidi hautopata madhara mengineyo tena.
Guys, vipi na huyu mgonjwa anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Mara ghafla Lancelot naye pia akawa amefika haraka. Vipi, nini kinaendelea huku? Guys akamjibu, kuna kiumbe wa ajabu ameshambulia kijiji, amedhuru watu vibaya sana. Merlin na Lancelot wakawa wanatazamana tu, maana wanakijua hicho kiumbe ambacho kinadhuru watu vibaya sana na wamekiona kwa macho yao. Na sehemu yetu ya sita inaishia hapa, lakini baada ya lisali moja tunakwenda kuachia sehemu ya saba. Lakini pia mtusamee kwa kuchelewa kuleta mwendelezo wa sehemu ya sita kwa sababu ya matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini kuanzia leo hii, kesho, kesho kutwa, kila siku utakuwa unapata mwendelezo mmoja mpaka pale ambapo Merlin inakwenda kuisha.